Wahudumu katika fuo za bahari wanatazamiwa kupokea mafunzo ya kuwavutia tena watalii pamoja na changamoto ibuka za usalama kaunti ya Mombasa. Jumla ya wahudumu 600 wanalengwa katika awamu mbili zinazotarajiwa kukamilika kwa muda wa miezi 3 ijayo. Francis Mtalaki anatueleza zaidi.
Na kutoka kaunti ya Mombasa tunaangazia masuala ya utalii, ambapo sekta ya utalii japo imekuwa na pigo la janga la COVID-19, kuna hatua ambazo zinapigwa kuhakikisha kwamba gurudumu la wale ambao wapo katika sekta hii limeweza kusonga mbele. Na katika siku ya leo kuna mpango ambao umebuniwa na ushirikiano ambao unahusisha serikali ya kaunti pamoja na wadau wa sekta ya utalii kuweza kuwashirikisha wale ambao wanafanya kazi katika fuko za bahari au wahudumu katika fuo za bahari. Na niweze kumjumuisha Victor Shitaka, mdau katika sekta hii, tueleze labda mfumo huu unalenga nini na kuweza kuwasilisha yapi katika sekta ya utalii.
Asante sana. Ya kwanza ni kuwa wakati COVID ilikuja, watu waliogopa, watu wametoka makazini, watu wamesema, hata ukisoma magazeti nchi zingine wamesema sekta ya utalii hatutarudi tena. Lakini sisi hapa Mombasa tumesema la, tunataka utalii, tutarudisha utalii, utalii utarudi hapa Kenya. Na sasa tukaanza kujipanga, tukaingia kwa partnership na county government ya Mombasa 001, kwa sisi ndo viongozi, ili tuanze kutrain watu ambao wanafanya kwa kazi kwa beach, our beach operators. Waona hao ndo watu wanakutana na wageni sana, na kumekuwa na shida zamani kuwa wanasema beach operators wana harass watu, wanasumbua watu, lakini pamoja na county government tukasema tukiwa train tuwapatie mazingira bora, ili wao waangalie wageni na watunze wageni kama hao wangetaka kutunza.
Asante sana. Leo ni siku muhimu sana for the Department of Trade and Tourism, County Government of Mombasa. Tumeweza kuingia kusign MOU na KCTA ambayo tutaweza kufocus on a number of areas of collaboration, lakini ile muhimu zaidi ni the program ambayo tumelaunch siku ya leo ambayo inaitwa Training Curriculum for the Beach Operators. Tuna mpangilio ya kutrain 600 beach operators within Mombasa County, na the timeline ya kutrain hawa beach operators itakuwa at least 3 months, but the training ita commence immediately next week, where we will do the training in two phases, targeting 300 beach operators, and then the next phase we do the next 300. Tumeweza kuchukua beach operators kutoka beaches mbalimbali katika kaunti yetu ya Mombasa, including Serena, Bamburi, Flamingo, Nyali. Those are the key beaches we have, na wale ambao tumewa target for this training, they've been drawn from those key areas. Tumeweza kupartner na Technical University of Mombasa, one of the best institutions we have locally. Wao ndio wataweza kuconduct hii training, na hii training itaweza kuimpart the necessary knowledge and skills to our beach operators, the hoteliers and our guests.
Kuna wengine pia wadau kama wale tour operators, unapata wengi labda wanakaa pale Kamali kama Fort Jesus, na wale ni muhimu sana kwa hususan kwa watalii wa humu nchini na wa mataifa nje. Kuna mpango wowote?
Kuna mpangilio ya kuweza kutengeneza a market, iko kwa program ya county, a market ambao hawa beach operators wote wanaweza kuja kushowcase na kuuza different cultural products ambazo Mombasa iko nayo. Kumbuka Mombasa is rich in history, it's rich in culture. Na tuna a lot of cultural products ambazo it's part of the main biashara the beach operators are actually doing. Tunashirikiana na the tourism stakeholders. We actually have a steering committee. Now one of the projects we want to implement this fiscal year ni kutafuta mahali tutenge iwe ni market ambao these beach operators wanaweza kuja na kutumia.
Ni wadau wa katika sekta ya utalii wakifafanua mengi tu kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika sehemu hii, lakini muhimu zaidi ni kwamba ni wale ambao wanafanya kazi katika fuko za bahari ambao wanapigwa jeki kupitia mafunzo kadha wa kadha. Kando na hayo pia kuweza kuhakikisha kwamba utalii umefufuka, na hapa ndio nyumbani kwa utalii. Kutoka kaunti Mombasa, Mimi ni Francis Mtalaki.